Moja, Waingereza wana msemo wao, lakini nitausema kwa Kiswahili. Wanasema vitendo vinaongea kwa sauti zaidi kuliko maneno. Maelezo yaliyotolewa na wabunge wa majimbo na viti maalum wamewakilisha mawazo ya ukweli juu ya vitendo ambavyo vimefanyika chini ya uongozi wako. Na kwa kweli wala sio kwa Musoma tu, kwa Tanzania nzima. Sasa wako watu wanatuuliza, CCM nyinyi mnapingana na nani? Majibu yetu ni rahisi tu. Kuna vyama 19 vilivyoandikishwa. Kati ya vyama hivyo 19, vyama kama 17 vinawagombea urais na kimoja kinawagombea ubunge peke yake, na kingine kiliweka mpira kwa pani. Sasa CCM sisi tufanyeje? Sisi tunagombea na waliokubali kuingia kwenye mchezo. Wale walioogopa mchezo hatuna la kuwasaidia, kwa sababu hakuna sheria inalazimisha mtu kugombea, wala hakuna sheria inayozuia chama inayosema chama fulani lazima ugombee. Walikataa kanuni za mchezo wakatoka. Nchi lazima iende, haiwezi kusimama. Na kusema uchaguzi hautakuwepo ni ndoto ya mchana, na ndoto za mchana ni mbaya, kwa sababu unaweza ukaota dunia imeungana na ardhi, kumbe hakuna kitu. Nataka niwaambie Musoma na Watanzania, uchaguzi utakuwepo tarehe 29 na utakuwa wa amani na utulivu. Wala msisikilize maneno yaliyoko kwenye mtandao, maana kwenye mtandao pale napo kuna mambo ukiyasikiliza utafikiri ni movie ya Kihindi ambayo mwenye kucheza hiyo movie anakufa, alafu anamaliza tena anafufuka tena anaendelea. Kwa hiyo naomba muwe waangalifu sana katika kutafasiri mnachosoma kwenye ile mitandao. Sitaki kusema zaidi ya hapo, mmenielewa. Kabla sijakukaribisha, hali ya mkoa wa Mara ni kama nilivyoieleza Bunda. Wilaya zote zina ukame, zote, isipokuwa wilaya iliyobarikiwa ni Tarime.